Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Vita usikie kwa jirani, usiombee likukute. Naomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu Typhoon Film TZ. Katika moyo wa Afrika ya Kati na Mashariki, zipo nchi mbili jirani ambazo historia na maisha yao yamefungamana kwa namna ya kipekee: Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ingawa mipaka yao inatenganisha ardhi, damu na historia, bado kivuli cha migogoro yao kimeendelea kuvuka mito na milima, kuenea kote barani na kushuhudiwa na dunia nzima. Mwanzo wa mzozo. Misingi ya mzozo wa Rwanda na DRC ilianza zamani, enzi za ukoloni. Wakoloni wa Kibelgiji waliotawala Rwanda na Kongo waliweka mbegu ya mgawanyiko kati ya makabila ya Hutu, Tutsi na Twa. Kule Rwanda, mgawanyiko huu ulipopevuka ulisababisha mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambapo karibu milioni 1 waliuawa. Wakati hayo yakitokea, maelfu ya wahalifu wa kivita na raia waliokimbia walivuka mpaka na kuingia mashariki mwa Kongo, hasa Kivu North na Kivu South. Kutoka hapo ndipo mzozo wa kudumu ulianza. DRC ikawa makazi ya wakimbizi, lakini pia kituo cha wapiganaji waliokimbia Rwanda wakijipanga upya kushambulia nchi yao. Vita visivyokoma. Mara baada ya mauaji ya kimbari, Rwanda ikaanza kuendesha mashambulizi ya kuvuka mpaka ili kuwatafuta wale waliokuwa wamekimbilia Kongo. Hatua hiyo ilisababisha vita vikubwa viwili mashariki mwa Kongo. Vita ya kwanza ya Kongo 1997 mpaka 1997, Rwanda na Uganda ziliunga mkono waasi waliomuondoa Mobutu Sese Seko na Laurent Desire Kabila akawa rais mpya wa DRC. Vita ya pili ya Kongo 1998 mpaka 2003 ilihusisha mataifa zaidi ya 10 barani Afrika, ikawa vita kubwa zaidi baada ya vita vya pili vya dunia. Hadi leo, makundi yenye silaha kama FDLR na M23 yameendelea kupigana mashariki mwa Kongo. Rwanda mara nyingi imelaumiwa kwa kuunga mkono baadhi ya makundi, huku ikijitetea kuwa inalinda usalama wake dhidi ya wapiganaji wanaotoka DRC. Maraisi na migogoro inayojirudia. Rwanda imeongozwa kwa muda mrefu na Paul Kagame ambaye alikuja madarakani baada ya mauaji ya kimbari. Kila muhula wake, hoja kuu imekuwa usalama wa Rwanda dhidi ya hatari kutoka mashariki mwa Kongo. Kongo kwa upande mwingine imepitia mikono ya Laurent Kabila, kisha mwanaye Joseph Kabila na sasa Felix Tshisekedi. Kila rais ameahidi kuleta amani mashariki, lakini wimbi la migogoro limekuwa likirudi kila mara. Migogoro yao imefanana. Viongozi wanapoingia madarakani, matumaini mapya huzaliwa, lakini kivuli cha vita na ukosefu wa amani huendelea kuvuka mito. Katika macho ya dunia nzima, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zimeendelea kubeba jina la migogoro na vita vinavyodumu kwa miaka midiadi. Hivyo basi, nchi inayoumia na kuathirika zaidi kwa sasa ni DRC. Kwa nini DRC inaathirika zaidi? Kwa mtazamo wa mtu wa tatu, DRC imekuwa kama ardhi yenye baraka na laana kwa wakati mmoja. Utajiri wake wa madini adimu kama dhahabu, kobalti, coltan na almasi umeifanya iwe kitovu cha tamaa la makundi ya silaha, majirani zake na hata makampuni makubwa ya kimataifa. Tofauti na Rwanda ambayo kwa sasa imepiga hatua kubwa kimaendeleo na inajulikana kama nchi yenye nidhamu na usalama wa hali ya juu, DRC imebaki ikibanwa na vita vya ndani vinavyochochewa na ukosefu wa udhabiti wa serikali, udhaifu wa jeshi na ufisadi unaokula kama donda ndugu. Hali ya vita katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, mapigano kati ya makundi ya waasi na jeshi la serikali hayajakoma. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameripoti mauaji ya raia wasio na hatia, unyanyasaji wa kijinsia unaotumika kama silaha ya vita, na watoto kuingizwa vitani kinyume cha sheria. Wakati Rwanda ina hofu ya usalama wake na inalinda mipaka, DRC yenyewe imekuwa uwanja wa vita na raia wake ndio wahanga wakuu. Raia wa DRC wanasemaje? Raia wa kawaida wa Kongo Anaishi mashariki mwa nchi hiyo huamka kila siku akiwa hana uhakika wa usalama wake. Wengi wanasema kwa sauti ya majonzi, tunataka tu amani, tunataka watoto wetu uende shule badala ya kukimbia misitu. Tunasiri rasilimali zetu zingesaidia dunia nzima, lakini sisi tunakufa njaa na mateso. Tumechoka vita visivyoenda, tunataka viongozi wetu na dunia wasikie kilio chetu. Maelfu ya wakimbizi wamekimbia Rwanda na Uganda, lakini wengi wanaamini kuwa dunia imenyamaza kimya huku damu ikiendelea kumwagika. Rwanda ni taifa lililojifunza kutokana na majeraha ya mauaji ya kimbali na sasa limejenga taswira ya uthabiti na maendeleo. DRC, kinyume chake, imebaki mateka ya utajiri wake na tamaa za ndani na nje. Funzo ni kwamba nchi yenye rasilimali nyingi lisipokuwa na mshikamano wa kitaifa na uongozi thabiti, linaweza baki maskini na kuathirika zaidi kuliko jirani yake maskini lakini imara. Mtazamo wa dunia. Mataifa mengine yamekuwa wakosoaji wakubwa wa mzozo huu. Umoja wa Mataifa, yani UN, umekuwa na kikosi cha walinda amani mashariki mwa DRC, yaani MONUSCO, tangu mwaka 1999, lakini bado amani haijapatikana. Mataifa ya Magharibi mara nyingi yameishitumu Rwanda kwa kuingilia Kongo, huku yakiendelea kushirikiana nayo kiuchumi na kijeshi. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya na Uganda zimejaribu kupatanisha, lakini mtanzuno bado upo. Maisha ya wananchi. Wakati viongozi wakibadilishana lawama, ni raia wa kawaida mashariki mwa DRC na Rwanda wanaolipa gharama kubwa zaidi. Wakimbizi maelfu wamekuwa wakihama kila mara. Wanawake wengi wamekumbwa na unyanyasaji wa kijinsia vitani. Watoto wamekulia katika kambi za wakimbizi bila elimu wala matumaini ya kesho. Utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa Kongo, badala ya kuwanufaisha wananchi, umekuwa chanzo cha damu na maskini. Ushauri na funzo. Ili Rwanda na DRC zipate amani ya kweli, maridhiano ya kihistoria. Nchi hizi lazima zikubali kukaa pamoja na kutambua kwamba chanzo cha mzozo wao ni historia ya ukoloni na siasa za kugawanyika. Usimamizi wa madini. Utajiri wa Kongo ukisimamiwa kwa uwazi unaweza ondoa tamaa ya makundi ya silaha. Msaada wa kieneo. Jumuiya ya Afrika Mashariki na UAU ziwe na msimamo mthabiti wa kushinikiza amani badala ya kuangalia tu. Haki kwa waathirika. Waathirika wa mauaji, ubakaji na mateso lazima wapate haki ili kuponya majeraha ya kihistoria, ya kihisia na kijamii. Rwanda na Kongo ni kama ndugu waliounganishwa na historia ya mateso na mapambano. Wamepigana, wamejeruhiwa, lakini bado wanashikamana kwa damu, biashara na jiografia. Dunia nzima inaendelea kushuhudia hadithi yao ambayo ni kioo cha namna chuki ya kikabila, tamaa za rasilimali na siasa zisizo na huruma zinavyoweza kubomoa jamii. Funzo kuu ni kwamba amani haiji kwa bunduki, bali kwa ukweli, maridhiano na mshikamano wa kweli. Kwa simulizi, drama na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu pendwa Typhoon Film TZ. Asante.